Na kwingineko, Kenya inapiga jeki juhudi za kuzuia vifo vya mama na watoto wachanga vinavyoweza kuzuiwa kupitia mpango wa Every Woman Every Newborn Everywhere. Mpango huo wa miaka 2 uliozinduliwa mwezi Mei mwaka huu unalenga kaunti 26 zilizoko katika hatari kubwa. Akizungumza katika siku ya mwisho ya mkutano kuhusu afya, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisema kuwa juhudi za kuboresha afya ya mama na watoto wachanga zitajumuisha mpango wa kuajiri wauguzi na wakunga 5,000.
Katika siku ya mwisho ya mkutano wa afya wa Kenya mwaka 2026, mjadala kuhusu afya ya mama na mtoto mchanga ulishamiri huku mpango wa Every Woman Every Newborn Everywhere ukiangaziwa. Mpango huu unalenga kushughulikia ucheleweshwaji wa kutafuta huduma, kuchelewa kufika kwenye huduma za afya na kuchelewa kupata huduma bora. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth, Kenya imepiga hatua kwani mama 9 kati ya 10 sasa hujifungua katika vituo vya afya.
And that is covered by SHA. And the critical gaps that used to be financial access to healthcare services removed by the directive of His Excellency the President to ensure access under the Primary Healthcare Fund to be able to support.
Ruto's government has provided 4 billion shillings to all our health facilities, level 2 and level 3, where a mother will go walk in, deliver, fully paid by the government of Kenya within the Primary Health Care Fund. We have also provided, under the leadership of the President, 1 billion for life-saving maternal and newborn commodities.
We used to hear negative stories about Pumwani every day. We have recorded zero maternal deaths.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisisitiza umuhimu wa vituo vya afya kuwa na vifaa vya kutosha ili kutoa huduma bora.
But there is a commitment now which at the moment of high thousand nurses to protect especially our mother, to make sure that we achieve that aspect of our health.
It becomes meaningful when a mother feels maternity ward and investful when a newborn survives. Care worker becomes empowered of the tools to save a life.
Lilitoa fursa ya kuangazia mafanikio katika sekta ya afya pamoja na changamoto zinazoikumba huku taifa hili likijizatiti kuafikia lengo la afya kwa wote. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka KICC Nairobi.